Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almabuthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo wa darasa zetu kama ilivyo kawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Iqra hadhihi alaya fi jum'ati alakhira min shahri Sha'ban. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, usiache kufanya hii, nakupa hapa ni mujarabu sana. Usiache kusoma aya hii ndani ya Ijumaa ya leo ambayo ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaabani, Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa Shaabani. Aya hii utaisoma lirizqi wa taisiri kafati lumuri, utaisoma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kufungulie milango ya riziki, Allah subhanahu wa taala kufungulie milango ya baraka, lakini pia na kufanyia wepesi katika mambo yako yote yale ya kheri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Wal aya min surati Shura, aya yenyewe ipo katika surati Shura, ni aya nambari 19, surati Shura inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu latifun biibadihi yarzuqu liman yashau wa huwal qawiyyul aziz. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha yarzuqu liman yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mjuzi, yeye ndiye mpole kwa waja wake, yeye ndiye mwenye kuruzuku kwa amtakaye, na yeye ndiye mwenye nguvu na mshindi, Allah tabaraka wa taala. Aya hii utaisoma miata marra, utaisoma mara 100 baada salatu ala nabi, baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo utaisoma aya hii mara 100. Utamswalia Mtume mara 100, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kisha utafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, kisha ndo unaisoma hii aya sasa, na yenyewe utaisoma mara 100. Thumma baada dhalika, kisha ukimaliza hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tad'u llaha hajataka, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, akufungulie milango ya riziki, akufanyie wepesi katika mambo yako. Hii ifanye Ijumaa ya leo, siku ya leo Ijumaa ya mwisho mwezi huu wa Shaabani. Utakuja kuniambia ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia miujiza na utaona mambo yanakwenda kufunguka kwa idhini ya Allah tabaraka wa Taala. Hii si ya kukosa. Ukiona ukiipata hii video, basi fanya haraka, fanya zoezi hili ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kushare na wengine nao wapate fawaida.